Wameongezeka kutoka milioni 1.1 mpaka zaidi ya milioni 1.500,000. Tunataka tujenge uchumi wa nchi iliyo tofauti. Lakini pia hata kuzaana hatuko nyuma. Na kuzaa ni uchumi, msidanganywe na mtu yoyote. China leo inaiongoza dunia kwa sababu ya idadi kubwa ya watu, wako zaidi ya bilioni 1.3. Uchumi wa India unaenda juu kwa sababu pia wana idadi kubwa ya watu, bilioni 1.3 nao. Unapokuwa na population kubwa, unapokuwa na idadi kubwa ya watu, ndipo utafanya biashara, umeshatengeneza soko la biashara yako. Ukiwa na watu wachache, nchi yako hiyo haiwezi kukompiti kwenye biashara. Watu wanatafuta biashara na biashara ni watu. Ukiuza mashati yako kwa watu milioni 55 ni tofauti na kuuza mashati kwa nchi ya watu milioni 5. Kikubwa tu ambacho kinatakiwa katika idadi ya watu, uwe na watu wanaofanya kazi. Kwa sababu na asiyefanya kazi asile, na asipokula afe. Kwa hiyo nchi yetu ni safi. Sisi kwa mfano sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa SADC wa nchi 16 ambazo idadi yake ya watu ni zaidi ya watu milioni 400. Lile ni soko. Ukichukua ndani ya Afrika Mashariki tuko watu milioni 165. Lile ni soko. Na ndiyo maana mtaona nchi zinaungana kutengeneza jumuiya fulani, European Union, jumuiya ya nini. Lengo ni kutafuta soko, na soko ni watu. Ninataka ili mlielewe, ili msichukulie tu mnaambiwa msizae, uzao wa mpango nini nini. Wewe kama una chakula unapanga kitu gani? Kama una nguvu ndio upange, lakini kama nguvu zipo unapanga kitu gani? Nasema nguvu za kulima. CCM oye!